Ameyasema hayo mkoani Kilimanjaro wakati akifungua mkutano wa maafisa uhamiaji kutoka nchini kote wanaojadili mikakati ya kuongeza ufanisi katika majukumu yao. Maafisa wa uhamiaji kutoka Tanzania bara na Zanzibar wako hapa katika mkutano wao wa pamoja kwenye Chuo cha Kimataifa cha Uhamiaji Tanzania TRITA, na naibu waziri akatumia hadhara hiyo kuwaonya baadhi ya watumishi wanaochafua taswira nzuri ya jeshi hilo.
Napenda kuwasihi tena kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo wakati wote mnapotekeleza majukumu yenu ama kushughulikia mashauri ya watumishi wenzetu. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani na uongozi wa idara ya uhamiaji hatutawalinda wala hatutasita kuwachukulia hatua watumishi walioaminiwa na kupewa dhamana ya shughuli za uhamiaji wanapotenda kinyume na maadili kwa maslahi yao binafsi.
Kwa upande wake, Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala akazungumzia lengo la kukutanisha maafisa wa jeshi hilo kuwa ni pamoja na kuangalia namna ya kurekebisha baadhi ya mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika mashauri ya kinidhamu.
Lengo kuu la kikao hiki kazi ni kukumbushana utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya Jeshi la Uhamiaji pamoja na kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi. Tunatarajia kupata fursa ya kuelimishana masuala mbalimbali ya kiutendaji, hususani namna ya kushughulikia mashauri ya nidhamu katika ofisi zetu za uhamiaji mikoani. Kikao hiki kinalenga kuangalia namna ya kurekebisha baadhi ya mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika mashauri ya kinidhamu.
Zaidi ya maafisa 150 wanahudhuria mkutano huo mkoani Kilimanjaro. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.